Karibu mwanamichezo mwenzetu kokote pale unapotufuatilia. Hii ni Bona Sports kutokea hapa Bona TV. Tuna zile dakika 30 kuangazia mengi yaliyojiri kimichezo ndani na nje ya nchi. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba, ndiye nitakayeongoza gurudumu hili, lakini siko peke yangu, niko na wachambuzi mahiri kabisa. Hapa ninamzungumzia John Marwa sambamba kabisa na Abu Ramadhani. Machache kati ya mengi ambayo tutaangazia ni ligi inayoendelea, ligi kuu soka Tanzania bara hapa nchini, michezo ambayo imechezwa, lakini pia michezo itakayochezwa weekend hii. Cha msingi na cha muhimu kwa mtazamaji wa Bona Sports ya Bona TV, endelea kutufuatilia katika Instagram account yetu, tunapatikana kama Bona TV kule tufollow, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV, subscribe, usisahau ku like, comment na kushare. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutaungana na wachambuzi wetu moja kwa moja. Baada ya mapumziko, mtazamaji wa Bona Sport kutokea hapa Bona TV, niwakaribishe moja kwa moja wachambuzi wangu John Marwa na Abu Ramadhani. Karibuni sana.
Tunafurahi, tunashukuru Mungu tumekutana hapa. Ni furaha iliyoje leo kuwa na First Sports Lady ambaye anaongoza Bona Sports. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Mimi niko vizuri kama kawaida, John Richard Marwa Master Plan, niko tayari kuletea michongo yote ya kimichezo.
Baridi imepungua lakini.
Baridi imepungua, niko vizuri, tuko vizuri. So, unaona hata kiyoyozi tumezima kidogo kwa sababu mambo huko nje.
Ni jambo la kumshukuru Mungu tumeamka tena siku nyingine kwa sababu yeye ndio mweza wa kila kitu. Tumekutana hapa, jambo la furaha kama alivyosema John, ni kumtambulisha Sports Lady wa Bona TV, na natumai wamekuona huko kwenye sekeseke ni lakini rasmi leo ndo nakuona kwenye kipindi.
Sawa, lakini kwa kuanza kabisa mtazamaji wa Bona Sport, tukupatie yale matokeo ya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambayo yamechezwa wiki nzima. Simba ilipoteza pointi 3 huku Azam pia wakiwa wamepoteza pointi 3, lakini Yanga wakiwa wamevuna alama 3. Michezo itakayochezwa wiki hii, weekend hii, Yanga watavaana na Mwadui, lakini Simba watavaana na Alliance, huku Azam wao watakumbana na Mbeya City. Cha kuangazia hapo wachambuzi wangu, tusalie hapa kwenye mechi ya Yanga na Mwadui. Bernard Morrison mpaka sasa hivi bado hajaungana na timu. Je, tuseme kwamba Bernard Morrison mkataba wake umeisha ama ule utovu wa nidhamu alioonyesha kwako? Tukianzia hapo John Marwa.
Bernard Morrison mtukutu, mchezaji mwenye uwezo mkubwa lakini amejaa utukutu mkubwa pia. Kwa hiyo vyote vimebalance, ni 50 kwa 50. Uwezo alionao na utukutu wake vinaendana. Cha nachoweza kuzungumza, jana niliona aliposti picha akiwa amevaa kanzu. Timisi ilikuwa Ijumaa, kwa hiyo alienda msikitini.
Bernard Morrison huyo.
Kwa hiyo yanayoendelea pia ni kweli hayuko kambini mpaka sasa hivi tokea alivyoondoka uwanja wa Taifa baada ya Yanga kupoteza bao 4-1 mchezo wa nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya wapinzani wao watani wao wa jadi Simba.
Ndio, 4G. Ndio.
Aliondoka mchezoni karibia dakika ya 70 ilikuwa 70 na kidogo, akaondoka na akaingia vyumbani akachukua begi lake akaondoka kabisa uwanja wa Taifa na kwenda kuangalia mpira kwenye vibanda umiza.
Ilikuwa dakika ya 70 na kidogo.
Kwa hiyo unaweza kaona na mpaka leo inawezekana yuko vibanda umiza anasubiri kutazama mchezo huko. Kwa hiyo mimi nadhani Yanga wanatakiwa kujiuliza, Bernard Morrison ni mkubwa kuliko wao? Bernard Morrison ni mkubwa kuliko JSM ambao wamemleta?
Ndio.
Hapana. Yanga ni klabu kubwa, ni klabu ambayo ina historia kubwa ndani ya bara la Afrika, tukiondoa Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Kwa hiyo lazima wajitathmini, wachukue maamuzi ambayo ni sahihi. Nilimsikiliza afisa habari wao Hassan Bumbuli akisema kuwa hatuwezi kufanya maamuzi tukiwa na hasira, tunatakiwa tutulie pande zote mbili tuweze kuzungumza na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Nadhani ndio kitu cha msingi na kikubwa ambacho nasubiri kukiona kwa Yanga.
Abu Ramadhani, tutegemee Bernard Morrison kupigiwa simu kuitwa kikosini kama alivyofanyiwa hapo awali?
Yanawezekana kwa sababu John amesema Yanga wanapaswa jitathmini kama Bernard Morrison ni mkubwa kuliko wao. Mimi naenda straight, Bernard Morrison ni mkubwa kuliko Yanga kwa sababu ndio maisha waliojichagulia Yanga. Morrison huyu ameshafanya matukio kadhaa nyuma.
Ndio.
Hawakumwajibisha.
Unategemea tukio alilolifanya kwenye mchezo wa tarehe 12 ni mwendelezo wa matukio yale machafu. Na nilikuwa najiuliza mchezaji wa kiwango cha Bernard Morrison anaachwaje South? Yani kwenye uwezo wake wa uwanjani hatuna doubt ni mchezaji ambaye akiwa kwenye fomu yake nadhani ni moja ya ma midfielders ambao ni bora kabisa, lakini tukirudi kwenye tabia yake ndio limekuwa tatizo.
Yuko vizuri.
Hata Sauzi ameondoka na matatizo hayo hayo. Yanga wamemchukua, wameshindwa kuihandle ile situation. Kwa hiyo kinachokuja, Bernard Morrison ni mkubwa kuliko Yanga.
Timu.
Tukitegemea kupigiwa simu linawezekana, kwa sababu kama Bumbuli mechi kabla na Singida alituambia Morrison kucheza ni jukumu la benchi la ufundi.
Benchi la ufundi.
It means kwamba hata uongozi wa Yanga huko stable ulikuwa unatakiwa kuanza wao kuchukua hatua, bana, huyu mchezaji amefanya makosa, tunachukua hatua hizi. Kwa hiyo hatutegemei kama mwalimu utamtumia kwenye mechi ya Singida kwa sababu tayari ana adhabu hii na hii. Lakini Yanga wao kama uongozi waliamua kumwachia mwalimu kwamba ndo amue, na mwalimu akaenda hakumtumia. Nadhani kama kuna taarifa zilizopo mpaka dakika hii Jumamosi ambayo tuko kwenye kipindi, Bernard Morrison tokea siku ile mpaka leo hajaripoti kambini. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezaji wa design gani.
Kambini. Sawa, tukiachana na Bernard Morrison tuangazie kwa watani wa jadi hawa, tunaangazia Simba. Simba walivaana na Mbao na mechi hiyo kuisha kwa goli 3-2. Simba kimewasibu kipi hasa kwa Mbao mpaka mchezo ule kupoteza? Kwako John Marwa.
Ni matokeo, tunaweza kusema matokeo ya mchezo, kwa maana kwamba mchezo na matokeo matatu: kushinda, kupoteza, lakini pia kupata sare.
Kudraw.
Lakini pia tunaangazia mwendelezo wa Simba kabla hata hawajachukua ubingwa, hawajawa na matokeo mazuri kunako ligi kuu Tanzania bara, na mpaka wanachukua ubingwa walikuwa wametoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya, na tokea hapo mpaka leo tunavyozungumza ni michezo minne, Simba hawajapata matokeo kunako ligi kuu Tanzania bara, zaidi ya kupata sare michezo mitatu na kupoteza mchezo uliopita. Kwa hiyo inaonyesha kwamba Simba wao wameshamaliza ligi, kwa maana kuwa walichokuwa wanakitafuta ni ubingwa watatu mtawalia, wameshaupata na vichwani mwao tayari wachezaji wamesha relax.
Kombe.
Lakini kitu ambacho kinatia mashaka, angalia walivyorudi kwenye nusu fainali, kikosi ambacho kilicheza kilionyesha uwezo mkubwa sana, walionyesha kwamba bado wako mchezoni, bado kuna kitu wanakitafuta.
Ndio.
Inawezekana tunasubiri kuona makali yao kwenye fainali ya FA, lakini unaangalia mwalimu amepanga kikosi ambacho wachezaji ambao huwa hawapati nafasi ya kuanza kwenye kikosi chake kwenye michezo ambayo anahitaji matokeo. Na ni wachezaji ambao tunasema Simba na kikosi kipana.
Ndio.
Unategemea kuona kikosi ambacho kimecheza na ambao kinatupa hata nusu ya ubora wa kikosi ambacho huwa kinaanza, lakini wameshindwa kufanya hivyo. Ni dhahiri shairi inaonyesha kuwa sasa mafuta na maji yanaanza kujitenga. Mwalimu anapoenda kufinalize kikosi chake, hesabu zake msimu kumaliza, kuna watu ambao lazima wajitathmini kutokana na mchezo ambao wachezaji ambao walianza walishindwa kuprove watu right kwamba Simba na kikosi kipana, walionyesha uwezo mbovu wa kupindukia.
Mdogo.
Kama ukitazama mchezo ule unaweza kusema Mbao ndo Simba, Simba ndo Mbao, lakini kitu ambacho hakiwezekani.
Ndo Mbao.
Mbao wanapata pointi 38 michezo 35, bado wako nafasi ya mwisho. Na kizuri ni kwamba kwenye mchezo ule mwalimu Felix Minziro tokea ameichukua Mbao ni mchezo wake wa tano na hajapoteza hata mechi moja, hajapata sare. Kwa hiyo michezo yote mitano ameokota alama 15 ambazo zinaifanya Mbao kufikisha alama 38.
Ndio. Kwako Abu, Simba wamepoteza mbele ya Mbao. Je, ni kwamba Simba wamefeli wapi mbele ya Mbao ama waliridhika na kikombe ambacho walikabidhiwa na Rangwa?
Kabla hujauliza Simba amekosea wapi, amefanya nini, unapaswa umpe credit Minziro na jeshi lake.
Mbao.
Kama alivyosema John, kuna mechi 5 mfululizo Minziro hajapata hata sare, mechi zote amepata ushindi. Unajiuliza wanambao walikuwa wapi kuliona hili mapema, walikuwa wapi kuling'amua hili mapema mpaka kumpa timu Minziro. Lakini tukirudi kwenye pointi ya msingi, Simba tukisema ameridhika, sijajua kilichomo kichwani mwa wachezaji, lakini naamini huu ndio wakati mnaelekea kwenye usajili. Kuna wachezaji wengine ambao wanamaliza mikataba, wengine ambao wana mkataba wa mwaka mmoja mmoja unahitaji kuongezewa.
Ndio.
Kwa hiyo kama utashindwa kuonesha performance nzuri kwenye game hizi ambazo unakuwa umepata nafasi, kwa sababu unawazungumzia wachezaji wengi walioanza kwenye kikosi, sio wachezaji ambao wanakuwa wameanza kikosi cha kwanza.
Ndio.
Unamzungumzia golikipa Ali Salim, sio golikipa ambaye anaanza kabisa na ni chaguo la tatu. Unategemea akikosekana aishi atadaka Beno Kakolanya, lakini yeye amepewa nafasi. Wakina Haruna Shamte, Gadiel Michael ni wachezaji ambao Hata ukiacha tu kwamba hawapati nafasi Simba, unaangalia Haruna Shamte akienda kwenye timu za madaraja ya kawaida ana uwezo wa kupata nafasi. Gadiel Michael ametoka Yanga akiwa first 11, akiwa first 11 ya timu ya taifa. Kwa hiyo sio wachezaji wa level ya kawaida. Nadhani ni walishindwa kutambua tu umuhimu wa mchezo na umuhimu wa kuprove kile ambacho wanacho. Lakini yote kwa yote tunapaswa kumshukuru, kumsifu Minziro na jeshi lake.
Na Simba wamekuwa na dharau na mechi nyingi sana.
Mchezo huu hawakutilia maanani.
Nakumbuka. Kwanza ilianza taa zilizingua uwanja wa Taifa. Mchezo ulichukua karibia takriban dakika 20-25 haujaanza. Kitu ambacho niliona wachezaji wa Simba kama walitoka mchezoni, walitoka uwanjani wakaenda vyumbani tena wakarudi, na hawakuonyesha hata mpira ulivyoanza, hawakuonyesha kuna kitu wanakihitaji kwenye ule mchezo. Kwa hiyo na wamekuwa wakionyesha aina ya mchezo huu kwenye michezo mingi ambayo imepita. Kwa hiyo ni jambo ambalo benchi la ufundi na uongozi wanatakiwa kulifanyia kazi, kutodharau mchezo hata kama ni mdogo kiasi gani, kwa sababu ili inawajengea mazoea ambayo yanawafanya washindwe kupata matokeo.
Sawa, lakini tukiachana na hayo tuangazie timu ya wananchi Yanga. Licha ya Yanga kupata alama 3, lakini bado Yanga imeonekana kuwa na kiwango kibovu. Yanga wanakwama wapi upande wako Abu? Yanga wanakwama wapi?
Yanga wana matatizo mengi sana sana sana. Tukianza, Yanga ndio timu iliyosajili wachezaji wengi msimu huu, nadhani ni Afrika na duniani kwa ujumla. Wachezaji 22. Means ukizungumza wachezaji 22 unazungumza vikosi viwili, kwa maana kikosi cha kwanza na kikosi cha pili kwenye msimu mmoja.
Vikosi viwili hivyo na cha pili.
Yanga hawa wana walimu watatu. Yaani wamefundishwa na walimu watatu kwenye msimu mmoja.
Mmoja.
Unamzungumza Mwinyi Zahera, unazungumza mwalimu Charles Boniface Mkwasa, unamzungumza Luc Eymael ambaye yuko na sasa na timu.
La na.
Yanga hawa hawa ndio wameanza msimu wakiwa hawajui nini wanakitafuta. Mimi naweza kuthubutu kusema hivyo kwa sababu Yanga walituaminisha kwamba wamefanya usajili mkubwa, wana uwezo wa kufanya chochote wanachokiweza kwenye ligi, lakini tumeangalia kwenye mechi 5 10 za mwanzoni walikuwa hawajui nini wanachokitafuta. Wachezaji wanakwenda wanapambana, huoni ile commitment ya wachezaji kwamba kuna kitu tunakitafuta. Tofauti iliyopo ya Simba na wachezaji na timu nyingine na Azam na hawa, kwa sababu tunazungumza haya maanguko juu na Azam yupo ndani yake, lakini Simba walionyesha, Simba kuna game ambazo wanahitaji pointi 3, unaona ile commitment ya wachezaji.
Wa Yanga. Ndio.
Baada ya kupoteza Mapinduzi, Simba walirudi mechi na Mtibwa, watu walizungumza sana. Simba wakaja kuonesha kwamba tukiamua kufanya tunaweza, lakini Yanga hilo halikuwepo.
Tunaweza.
Kwa hiyo hiki kilichotokea juzi mechi na Singida, Singida ametoka kufungwa goli 7 na Azam, amekwenda amefungwa goli 3. Yanga wewe ni timu kubwa, kurudisha hali ya mashabiki wako, umetoka kupoteza mchezo na mtani wako, kurudisha hali ya mashabiki wako, kuendelea kuwafariji, kuwatia moyo, unahitaji kupata goli nyingi sana.
Ndio.
Timu kama Singida ambayo imekuwa haipati magoli mara kwa mara, unaweza kuconcede goli mbele ya Singida. Unapaswa kujitathmini sana kwamba ukuta wako una matatizo gani, lakini yote kwa yote mwalimu Luc Eymael msimu ujao ana kazi ya ziada. Unaweza ukajikuta kafumua kikosi kizima ili kupata wachezaji wengine. Kwa hiyo tusishangae kwa misimu miwili Yanga akapata vikosi vinne.
Na hapo Abu kusema kwamba kushinda magoli mengi, lakini pia aina ya mchezo waliocheza. Angalia Singida wanacheza vizuri zaidi mbele ya Yanga ambayo imepata ushindi. Kwa hiyo inakuonyesha dhahiri shahiri kwamba licha ya kuwa Yanga walihitaji ushindi, lakini walihitaji kutoa burudani kwa mashabiki ambao hawakuja uwanjani ili warudi uwanjani kwa ajili ya kuwapa support, kitu ambacho hakipo. Nachoangalia kwa Young Africans msimu huu wamecheza mechi mbili pekee. Walicheza mechi ya kwanza ya ligi dhidi ya Simba wakapata sare ya 2-2, wakacheza mechi ya pili Machi 8 wakashinda.
Ndio.
Unaona jinsi gani ambavyo mwalimu Luc Eymael aliandaa timu kisaikolojia, lakini pia aliipa timu majukumu ya kwenda kufanya kwenye hii michezo miwili. Luc Eymael anakosa wachezaji ambao ni quality player ambao wanaweza kumpa matokeo katika mfumo ambao anautaka yeye. Ni wazi tukubali kuwa mfumo anaotaka yeye ni wa kucheza mpira. Kwa wachezaji aina ya waliopo Yanga, wengi si wachezaji wa kucheza mpira. Wengi ni wachezaji ambao unahitaji, tunacheza ile mifumo ya zamani kwamba tupigiane ngoma liende mbele, tushambulie, zipigwe cross ili ziende.
No,
Lakini mwisho wa siku nakuja tunaanzia kuangalia ukuta mwalimu ambao ameujenga.
Aha.
Tunamzungumzia Lamine Moro, tunamzungumzia Makapu. Mwalimu naweza kumpongeza kuwa amefanya kazi kubwa sana kumtengeneza Makapu na kuwa na ukuta bora zaidi. Tunaenda katikati, jinsi gani ambavyo timu ina transform kutoka nyuma kwenda katikati. Tunamkuta Faisali, tunamkuta Niyonzima, tunamkuta Bernard Morrison. Je, hawa watu watatu wote wanakuwa kwenye ubora sawa katika kila mechi? Inakuwa ni uongo.
Tofauti.
Tunamkuta pia Shishimbi.
Kitu ambacho hakiwezekani. Wamekuwa ni wachezaji ambao wako in and out katika kila mchezo. Unamkuta Faisal leo yuko moto, unamkuta Shishimbi yuko moto, unamkuta Bernard Morrison yuko moto.
Hayuko moto.
Kwa hiyo wote hawakupi kitu sawa, tofauti ambavyo tumekuta Simba. Unamwangalia Kato, unamwangalia Miquissone, unamwangalia Chama, wakiwa fomu wote wako fomu. Yaani mmoja anamfanya kila mmoja kuwa fomu, lakini Yanga unakuta mchezaji mmoja yuko fomu, mwingine hayuko fomu, kwa sababu bado shape ya mwalimu haijakubali kile ambacho inataka kufanya.
Mimi naweza kusema ni sio Laka hajapata wachezaji sahihi.
Abu, hapo unataka kusemaje?
Faisal Salum uwezo wake tunaujua.
Ndio.
Haruna Fadhili Hakizima na Niyonzima uwezo wake tunaujua. Papy Kabamba Tshishimbi akiwa kwenye fomu ya fomu yake, una doubt na uwezo wake. Hawa ndio watu wanaiunganisha ile safu ya kiungo ya Yanga.
Kabisa.
Mapinduzi Balama akiwa kwenye fomu yake, huna doubt naye. Anachokikosa Laka ni ile consistency ya wachezaji wake, kwa maana mwendelezo wa ubora wa wachezaji wake.
Kwa wachezaji.
Simba walichofanikiwa ni mwendelezo wa ubora wa wachezaji wao.
Kwa wachezaji.
Kama alivyosema Shishimbi leo yuko bora, Haruna hayuko bora.
Hayuko bora.
Kwa hiyo huwezi kupata ule muunganiko. Lakini ukizungumzia kwenye wachezaji wa kucheza, Yanga ana wachezaji ambao wanaweza kucheza design yoyote ya mpira ambao wako nao, kwa sababu wana mawinga wa kukimbia. Unamzungumzia Bisha Halfan Ngasa, Deus Kaseke, wote wana uwezo wa kukimbia kwenye flanks.
Ndio.
Lakini ukizungumza tunacheza, una Faisal Salum, una Haruna Niyonzima, una mtu kama Bernard Morrison ambaye alikuwa
Bernard Morrison na
Morrison.
anaingia, una Shishimbi, hata Papi ana uwezo mzuri wa kucheza, lakini kitu ambacho anakimisi ni kwenye huo muunganiko na mwendelezo wa ubora wao, kwamba in and out zimekuwa nyingi.
Shishimbi Mapinduzi.
Sawa, lakini pia tukisalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kiti kimekuwa cha moto. Yanga wanataka kupata nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, huku pia Azam wakiwa wanataka nafasi ya pili kwenye msimamo huo huo. Tunazitazamaje hizi timu mbili, tukianzia kwako John Marwa?
Tunasema ni pipa na mfuniko, kwa maana ya kuwa wote wamekutana, huyu anashinda, huyu anapoteza, huyu anashinda, huyu anapoteza.
Nani vipi, nani mfuniko sasa?
Sasa hapo wewe utaamua. Yaani mimi nilichosema kwa msimu huu Yanga na Azam wamekuwa na in and out nyingi sana ambazo unategemea na Azam ashinda maintain nafasi yake, anapoteza mchezo, lakini unategemea Yanga ashinde, unakuta amepata sare, Azam anashinda. Kwa hiyo wamekuwa hivyo na sioni yawezekana pia ile morali ya kusema anatafuta nafasi ya pili niende kimataifa imepotea, kwa sababu tunafahamu msimu ujao mshindi wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba atakuwa Champions League na mshindi wa FA Cup ambaye ni wazi kama hata kama Simba atashinda na Mungu ndo atakuwa anawakilisha.
Ndio.
Kwa hiyo Azam na Yanga hawana nafasi yoyote ile ya kupanda ndege kwenda kimataifa, walau hata kutua Kenya hawana hiyo nafasi. Kwa hiyo inaweza kukuonyesha kuwa wamerelax na wanajiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo ni jambo ambalo hutakiwi kutumia akili nyingi kulijadili kwamba kwa nini wanashindwa kupigania nafasi ya pili, lakini mwisho wa siku tunaangalia Yanga anahitaji kumaliza nafasi ya pili ili kuweka heshima. Yeye ni timu kubwa, amekosa ubingwa, amekosa FA, lakini akimaliza nafasi ya pili itakuwa ni dia nzuri ya kuanzia msimu wa 2020-2021.
Msimu ujao. Kwako Abu, unalitazamaje hili?
Mimi kwanza kitu ambacho nakitazama ni kabla sijazungumza Yanga, naangalia anguko la Azam.
Ndio.
Wenyewe ukiwauliza wanaweza kuambia hatuko kwenye anguko, lakini kwa wao Azam hili ni anguko, kwa sababu una Yakub, una Aggrey Morris, Wadada, Bruce Kangwa, Nevat Gere, una
Ila wewe unaliona anguko. Ndio.
Richard Jody.
golini Richard Jodi, una golini Razak Abalora. Ni unaangalia ni timu ya design gani kwamba ina uwezo wa kugombea ubingwa, lakini Azam anakwenda kucheza na Mwadui, unamuona Azam ana struggle.
Yeah, sure.
Azam anakwenda kucheza na Biashara, Azam ana struggle. Azam ndo alikuwa leo hii tungemzungumza, watu wanamlaumu Yanga. Yanga haja stable. Yanga ana wachezaji kama tulivyosema, ana wachezaji 22 kwenye msimu mmoja, lakini Azam ni timu ambayo imeanza na wachezaji wake.
Yes.
Mwalimu japo kumetokea
Changes.
Changamoto za hapa na pale.
na changes nyingi nyingi, kwa sababu mwalimu alianza na timu sio huyo. Hata Zaka alizungumza kwamba utaifa nao umewaponza kwa sababu alikuwa na mipango na mwalimu Etienne. Etienne ndio huyo ameondoka kwenda timu ya taifa, lakini muda aliochukua Alistika tulikuwa tunategemea kwa sasa Azam at least wawe kwenye rhythm ya consistency. Azam hana consistency ya matokeo yake, na ndiyo sababu ya Simba kutangaza ubingwa akiwa na pointi 22 kawazidi hawa wapinzani wake, kwa sababu Simba akishinda hawa waliopo hawashindi.
Wenzie.
Hawashinda.
Simba akipata sare walioko hawashindi.
Amepoteza.
Hii ni changamoto kubwa sana ambayo ipo kwa Azam na Yanga. Wanapaswa wajiangalie msimu ujao. Wakiendelea kwa misimu hii, ndio yale maneno wanayozungumzaji, watapiga back to back mara 10 mfululizo kama wataendelea na system hii ya Azam na Yanga.
Azam.
Na kwa kuongezea kwa sekunde 5, Azam watakiwa kujua kuwa ligi ni michezo ya home and away.
Aha.
Wao wanapata matokeo nyumbani tu, ugenini kumekuwa ni shida.
Ndio.
Hilo watakiwa walifanyie kazi.
Azam na Yanga mnatakiwa mjitathmini. Mnakwama wapi, mnafeli wapi?
Japo ndugu yangu hataki kulikubali. Ukimwambia Zaka hii kitu hataki kuikubali kabisa, lakini Zaka anapaswa
Ajitathmini. Sawa, mtazamaji wa Bona TV, hii ni Bona Sports. Tunaenda mapumziko, tukirudi tutarudi za kimataifa na sindano ya moto. Mtazamaji wa Bona Sports, tumerudi kimataifa zaidi. Kimataifa kuna nini? Tunaiangazia timu iliyotoa ubingwa Real Madrid, imetoa ubingwa mara 34. Tukianzia kwako Abu Ramadhani, Real Madrid imetoa ubingwa mara 34. Hii ina maana gani kwao?
Kwanza ni ishara kubwa kwa Madrid, ni ishara kubwa kwa Zidane. Hasa mimi nikimwangalia kuna mtu ambaye namuadmire sana, namzungumza Sergio Ramos. Watu wengi wamekuwa na ushabiki wa Messi, Ronaldo, lakini mimi niko tofauti nao. Mimi ni mchezaji ambaye namwangalia kwa jicho la tatu ni Sergio Ramos.
Sergio Ramos.
Amekuwa akinivutia anavyocheza na vingine. Tukirudi kwenye maana halisi ya ubingwa, wanaendelea kutanua gap lililopo. Unajua Barcelona amejitahidi kupambana sana miaka hii 10 ya karibuni. Amechukua ubingwa mara nyingi sana, lakini bado hajaweza kufika alipofika Madrid. Na Zidane mwenyewe ameendelea kuonesha kwamba mimi ni nani. Zidane kwa miaka aliyokaa Madrid ana makombe ya UEFA matatu, ana Champions League, ana World Cup, Club World Cup 2, ana Super League 2, ana La Liga 2.
Ndio.
Kitu ambacho watu wengi walikuwa, kwa sababu Madrid baada ya kukaa muda mrefu wameitawala Ulaya, wamechukua UEFA mara tatu. Kitu ambacho pekee walikuwa wanahitaji ni kupata kombe la ligi. Wamerudi, wamefanikiwa kupata hilo kombe la ligi. Changamoto iliyopo kwa Madrid na Spain kwa ujumla ni ile ambayo ilikuwa inatokea Tanzania. Madrid anashinda, Barcelona anaenda anatoa sare.
Ana drop.
Na wakati unaangalia tunatoka kwenye mapumziko ya COVID-19, aliyekuwa anaongoza ligi ni Barcelona, alikuwa anaongoza kwa pointi 2, lakini tokea amerudi mpaka sasa hivi tunazungumza usiku wa juzi, Madrid amekuwa bingwa, Barcelona amepoteza tena mchezo wake.
Sawa, kwako John, makosa FC Barcelona na timu nyingine ndio amewapa ubingwa Real Madrid au jitihada zao wenyewe?
Hilo liko wazi kwa maana kuwa tuwa tunazungumza ligi ya Spain ni Barcelona, Madrid, kidogo akija Atletico. Wengine huwa wanasherehesha tu sherehe ya hawa wanaume wawili kwenda kuchukua ubingwa. Lakini tunaangalia Barcelona hawajawa na msimu bora sana msimu huu, licha ya kuwa walianza vizuri, lakini unaangalia hata tumemsikia Messi anasema kuwa timu ina uchovu mwingi sana, ndio maana tumeshindwa kufanya vizuri sana. Lakini hiyo ni wazi na ni Barcelona ambayo unaona ina wazee wengi sana. Angalia wachezaji wengi wa Barcelona ni 30 plus 30 plus 30 plus, tukimjumuisha Messi mwenyewe. Kwa hiyo inakuonyesha kabisa kuwa wametumika kwa muda mrefu, wamedominate Ulaya kwa muda mrefu.
Ndio. Umri ushawapa mkono.
Kwa miaka 10 hii tunazungumza, Barcelona wamefanya vitu vingi sana ndani ya bara la Ulaya na duniani. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri wanahitaji kureform kikosi chao, wanahitaji kujipanga upya na kuja na damu changa. Kosa ambalo wanalijutia ni kuto kumrejesha Neymar mapema ili kuongeza nguvu pale ambapo Messi anashindwa kuamua, anashindwa kuipatia timu matokeo au Suarez ambaye kwa sasa amepotea kabisa kwenye mchezo. Lakini pia unaangalia Griezmann ameingia kwenye mchezo bado hawapi kile ambacho wanakihitaji kila mechi kuna kwa klabu ya Barcelona. Lakini timu zingine pia zimeshindwa ku maintain kile ambacho Madrid amekifanya. Madrid hakuwa bora sana msimu huu, lakini vile ambavyo wenzake wamelegalega ndipo ambapo yeye akazidi kuimarika, na wao walikuwa na fatigue ya misimu mitatu iliyopita, minne, misimu mitano ambayo walikuwa wanapambana barani Ulaya, wamechukua misimu misita tunazungumza, wamechukua UEFA mara 4, 2017 wamechukua La Liga na wanarudi tena kuchukua La Liga baada ya Zinedine Zidane kurejea.
Makosa ya timu nyingine.
Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo kikosi wao wamepata muda wa kupumzika, walikubali kuzalilika, lakini wakawa wamejireform. Barcelona lazima wajiangalie jinsi gani ambavyo makosa ya Barcelona inawezekana sio ubora wa wachezaji moja moja, lakini kuanzia kwenye uongozi, timu inavyoendeshwa, Kuna changamoto nyingi sana ambazo zinaendelea ndani ya Barcelona. Inawezekana ndo zinapelekea Barcelona inashindwa kukompiti na kuokota kila alama ambayo iliyoko mbele yao.
Kwa uchache zaidi Abu, labda tuambie vipi Zinedine Zidane ameshaonyesha ubora wake au anahitaji muda? Kwa uchache.
Sisi tunazungumza kwenye kizazi cha makocha kwenye kizazi chetu sisi, ina maana tunazungumza kuanzia World Cup ya 94, 98, 2002, 2006 ndio kizazi ambacho tumekiona. Na kwenye kizazi hicho kuna makocha ambao wamecheza michuano hiyo. Tunamzungumza Zidane, tunamzungumza Super Frank Lampard, kwa maana tunamzungumza Mikel Arteta na makocha wengine vijana wakina Ole Gunnar Solskjaer.
Ndio. Ndio.
Katika tupsi ya makocha hawa yote aliyeweza kuprove kwa 100% ni Zinedine Yazid Zidane Zizou.
Zidane Zizou.
Kama nilivyokuambia before, ana UEFA 3, ana Super League 2 kwa maana Spanish Super Cup 2, ana club
Dunia.
bingwa ya dunia anazo 2, na La Liga jana ameongeza, juzi ameongeza La Liga ya pili.
Ndio.
Kwa hiyo hahitaji definition nyingine yoyote zaidi ya kusema Zidane ni bora. Unajua kipindi ameingia Madrid, alikutana na wenyewe walikuwa wanaita upepo wa kisulisuli, upepo wa Ronaldo. Baada ya kuondoka Madrid, watu wakaamini kwamba Zidane hatoweza kuja kufanya chochote kwa sababu Ronaldo ndio alikuwa anaipa matokeo zaidi Madrid.
Madrid.
Lakini imekuwa tofauti. Zidane alichukua vijana wake, unaangalia amewachukua kina Vasquez, wakina Casemiro, ameendelea kukaa nao, wakina Vinicius, unamuona wakina Mendy, unaona Thibaut Courtois ameongezeka.
Yeah, Vinicius, Mendy.
Maongezeko yamekuwa machache. Thibaut Courtois na Eden Hazard ndio maongezeko makubwa ambayo unaweza ukazungumza.
Haya.
Wanakamanda Sergio Ramos ameendelea kuiongoza timu vizuri. Kwa hiyo Zidane amesha prove yeye ni mwalimu wa design gani. Na kwangu mimi ukiniambia kwa sasa kwenye miaka hii mitano ya karibuni nikutajie mwalimu wangu bora, nitamtaja Zinedine Yazid Zidane Zizou.
Zizou. Asante sana Bu, tuhamie upande wa sindano ya moto. Sindano ya moto leo wachambuzi wangu inachoma wapi? Wachambuzi wanaguna.
Leo naona kiti kimepata mwenyewe. Spidi sio mchezo. Bana, nasikia Msimbazi sio shwari.
Nani tena?
Siveni. Sasa tulikuwa tunasema Yanga walisajili wachezaji 22 msimu huu. Siveni ana mpango wa kutema wachezaji karibia 15.
Kwamba ndio ile sababu inatafutwa ama imeshapatikana?
Sasa hivi sababu si unaona?
Sababu
Anawasakizia tu, twendeni. Haya, chezeni. Nyie sio mashabiki wanasema na wabania. Haya, ajibu twende hola. Kagere twende top scorer una bao 20 sawa. Hola.
Nilisikia anatafutwa bana, alitafutwa mechi ya Yanga ndio ilikuwa inaamua kitu chake, lakini kachoropoka sasa, wakamkosa sababu. Kwa hiyo wanamtafutia sababu huko.
Sasa nakwambiaje? Yaani ana upanga ambao una makali kote. Yaani unaweza ukamkata, anaweza akakata. Kwa hiyo anaweza akakata wachezaji au anaweza akakata wewe. Tusubiri kuona nini kitatokea.
Wachezaji gani wanakata?
Sawa, mimi niwashukuru wachambuzi wangu. Mtazamaji wa Bona Sports, hii ni Bona TV. Mpaka kufikia hapa tukwambie hatuna la ziada. Mimi naitwa Salma Rashid Mohomba, sikuwa peke yangu, nilikuwa na wachambuzi mahiri kabisa hapa. Ninamwangazia John Marwa sambamba kabisa na Abu Ramadhani. Cha muhimu usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu, tunapatikana kama Bona TV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV. Subscribe, like, comment na kushare. Tukutane Jumamosi ijayo.